Vitabu vimeandika taarifa nyingi sana na unaweza ukaamua uweze kuitafuta taarifa ipi ambayo unaipenda sana. Lakini katika kutafiti kwangu na kusoma na hata kwa kutazama filamu, nikakutana na taarifa za kweli kabisa katika historia na katika maisha na vipindi mbalimbali vya watu. Nikagundua kuna kazi ambayo imekuwa haikimbiliwi sana na watu wengi kwa sababu imewafanya wanaoifanya wawe mbali sana na majumbani mwao, na saa nyingine usiku na mchana kuwa majini. Saa nyingine hawalioni jua kwa muda mrefu sana, na wengine wakipotelea katika maeneo hayo hayo, iwe ni kwenye bahari kuu au wengine katika maziwa ambayo yamekuwa na kina au na vina vikubwa sana. Kwa majina tumekuwa tukiwaita mabaharia, wengine tumekuwa tukisema kwamba ni wavuvi, wakitumia vyombo kama majahazi, mitumbwi, lakini pia ngarawa, na hata wengine wakiweza kutumia boti kubwa pamoja na meli kubwa za uvuvi, lakini pia hata za usafirishaji. Pamoja na hayo yote, kiongozi wao mkuu ambaye anaitwa nahodha huwa na usukani fulani ambao unakuwa na mvuto sana. Si kifaa pekee ndicho ambacho kinategemewa katika hivyo vifaa vya usafirishaji. Kuna kifaa kinachoitwa nanga, kinakuwa na mnyororo mrefu sana na mzito, na ile nanga linakuwa ni lichuma likubwa sana ambalo linakuwa na ncha. Inapofikia kipindi mabaharia hawa wanapita katika bahari kuu au katika bahari iliyochafuka au wanapita mahali ambapo wanahitaji kuweza kutulia na kupumzika, ile nanga ndipo huachiliwa mpaka kwenda katika vina vya maji huko chini na kushika katika mahali ambapo huenda kuna miamba mikubwa, na hapo kapteni anawaambia watu wake, sasa tuko salama. Hiyo ni katika kazi nzuri inayovutia ambayo hawa wandugu wanapoweza kurudi nchi kavu huwa tunasherehekea. Why? Kwa sababu samaki wengi sasa wanakuja, lakini hatuangalii sana kazi ngumu ambayo wameweza kuifanya. Mungu ambaye amekuumba wewe, ambaye ameniumba mimi, ambaye ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunavyoviita kwa kuvutia na hata vile ambavyo saa nyingine tunaviona vivutii. Mungu huyu anatamani wewe na mimi tuwe na matumaini makuu kuliko mabaharia, captain na kundi lake lote wanapotupa nanga baharini na kuwa na uhakika ya kwamba sasa tuko salama, kwa sababu tuna matumaini ya kwamba hakuna uharibifu ambao unaweza kutokea. Ndivyo ambavyo Mungu kwa kutumia upendo wake wa milele, agape, unconditional love, upendo usiokuwa na sababu, anahitaji uwe na matumaini ya kudumu kama ilivyo nanga. Sasa wewe kwako inakuwa ni nanga ya rohoni ya kujua ya kwamba kuna mambo mawili ambayo kwa hayo Mungu hawezi kubadilika. La kwanza, ameapa kukupenda kwa upendo wa milele, haijalishi unaonekanaje sasa na ukiona nafasi ya kumchagua katika maisha haya sasa. Lakini katika jambo la pili, Mungu ni mkweli na mwaminifu, kamwe hawezi kusema uongo, kwa hivyo hawezi kubadilika. Tangu zamani Mungu ameapa kukupenda na kunipenda na kutupenda na kuupenda ulimwengu wote wa watu usiofaa na wasiostahili, kwa huu upendo wa milele. Haijalishi historia, haijalishi kumbukumbu, haijalishi mwonekano, haijalishi tafsiri ambayo uko nayo, haijalishi jinsi ambavyo unazungumziwa. Kinachojalisha ni je, Mungu ana uwezo wa kukupenda pasipo hali yoyote, pasipo kujali chochote? Ninakumbuka stori ya mtu mmoja aliyeaminiwa sana na Mungu, akapewa thamani kubwa sana, akapewa mamlaka kubwa sana ya uongozi na kuweza kuwa mtawala. Anaitwa Adam na mke wake Eva au Hawa. Adam alipomkosea Mungu, kitu cha kwanza kilichokuja moyoni mwake ni kujificha, na la pili lilofanana nalo ni kumlaumu Mungu kutokana na kile ambacho alikuwa amekwisha kumpatia tayari. Na lawama yake ukiitafsiri utashangaa alichokuwa anakisema. Ni kama vile akimwambia Mungu kwamba wewe ndio chanzo na sababu na tatizo la mimi kuwa hivi, ni kwa sababu ya aina wewe mtu ambaye uliweza kunipatia. Pamoja na hayo, Mungu hakumlaumu. Alitafuta njia ya kuweza kumsaidia na kumtoa, lakini pia alitengeneza njia ya kuweza kumshughulikia mwovu adui Shetani, ambaye alitengeneza njia ya kumuondoa kimahusiano na huyu mwanadamu. Yote hayo Mungu aliyafanya kwa upendo. Mungu alitoka akaja akafunga agano na mtu anaitwa Nuhu la kutokuiharibu tena dunia. Akaja akafunga agano na Ibrahim ya kuweza kufanya ulimwengu wote kuwa uzao wake kwa kupitia yeye, na kwa kupitia yeye atakuja Masihi, Mwokozi wa ulimwengu. Lakini kama haitoshi, Mungu alifunga agano na taifa la Israeli katika mlima Sinai kwa kupitia mtumishi wake Musa. Lakini siku ile ile ambayo alifunga agano na watu, siku ile ile pia watu walimwasi Mungu. Zaidi ya watu 3,000 walikufa kutokana na uasi wao kwa Mungu. Mungu akaamua kufunga agano jipya na nyumba ya Israeli Kwa kupitia hilo ulimwengu mzima upate kupatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ndiposa akawaambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 35, siku zinakuja wapendwa wangu wa thamani, ambapo nitafunga na nitafanya agano jipya na ninyi, si kwa mfano lile la kwanza ambalo nilipofunga tu na nyinyi mliniacha mkaandama na kufuata vitu vingine, lakini hili nalokwenda kulifanya, nitachora na kuandika katika vibao vya mioyo yenu, maana yake katika nia, katika akili, katika roho, mapenzi yangu, nia yangu, mikakati yangu, mipango yangu, sheria zangu, makusudi yangu, mapenzi yangu kwenu. Na kwa hayo hakuna mwingine ambaye ataweza kumfundisha kwa bidii sana mwingine kwamba mjue Bwana, lakini kwa kupitia hili kila mmoja ataweza kunijua. Lakini pia hayo ambayo ninaandika ndani yenu pia nitawaendesha katika sheria yangu ili mpate kunijua na kunipenda. Wakati huu kuliko wakati mwingine wote, Mungu alikwisha kutimiza jambo hilo na anaendelea kulitimiza. Kwa watu ambao wanafikiri kwamba hawawezi kumpenda tena, yeye anawapa uwezo wa kuweza kumpenda, kwa sababu mwanzoni alipotupa uhuru wa kuweza kuchagua kwa nguvu zetu, ilikuwa ngumu sana kuweza kutimiza hilo, lakini sasa anakuja na mapenzi yake yote anayoweka katika mioyo yetu. Tunafahamu ya kwamba anatupenda, alafu anatupatia Roho wake Mtakatifu, anatuendesha na kutusaidia kutimiza na kuyafanya mapenzi yake. Lile lisilowezekana kwa kutumia nguvu zako nyingi sana na kwa kuliacha kwa kutumia taratibu nyingi sana, linawezekana kwa kukubali na kupokea upendo wa milele unaokuja kwa jinsi ya Yesu Kristo. Miaka mingi sana Adam na vizazi vyake waliweza kumwacha Mungu na kuabudu mpaka miungu mingine, lakini bado Mungu akasema, ninakupenda kwa upendo milele, ndiyo maana kwa fadhili zangu ninakuvuta. Mara ya pili nitakujenga tena. Haijalishi uko wapi sasa hivi, unafanya nini, unaonekanaje, wewe mwenyewe umejihitimishaje katika maisha yako, Mungu anakupenda na upendo huu unaweza kukubadilisha kabisa. Unachopaswa kukifanya, ujaribu uone, upate kujua kwamba Mungu ni mwenye fadhili. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako leo, uwe kati ya watoto wa Mungu na siku moja upate kuishi na Mungu mbinguni, lakini uishi kwa uhuru na nguvu na ushindi katika maisha haya sasa. Unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia namba ya simu 0655 13 17 10. Lakini pia unaweza kunitazama kwenye Facebook ukaandika Wycliff Rupia Cuthbert Tomaso, au kwenye Instagram Wycliff Rupia. Lakini pia unaweza ukahudhuria ibada zetu za maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu na mafundisho ya neno la Mungu BCC Mbezi Beach, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa amekuwa akiendesha ibada za namna hiyo. Ni barabara Bagamoyo, karibu kabisa na ilipo Wapo Radio FM. Lakini pia unaweza ukatafuta kitabu hiki kizuri, Unyakuo wa Kanisa. Ni kati ya vitabu ambavyo vinaweza kukupatia matumaini ya kweli na ukaishi katika maisha ambayo ya kuweza kudumu katika kujitenga na vitu vyote vibaya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Pia kumbuka kusubscribe na kujifunza mafundisho mbalimbali kwenye TV yetu pendwa Shalom TV Online kwenye YouTube, lakini pia kutazama na kulike ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Kwa majina yangu ninaitwa Wycliff Rupia. Mpaka wakati mwingine, kumbuka Amazing Grace Season 1 Episode namba 4. Yesu Kristo anakupenda kwa upendo wa milele. Don't forget that.